Hallelujah.
Amen.
Because you think that it is your work,
Na kwa sababu pengine unafikiri ni kazi yako, na unaanza kuwanyanyasa watu.
then you start mistreating people. And sometimes you are afraid of passing on the baton
Pengine unaogopa pia kumpa mwingine madaraka
to the younger generation so that they can learn the gospel.
kwa wale kizazi kipya, ili kwamba waendelee na injili.
Because you only need that people, they should see you only.
Unataka watu wakutazame tu wewe, wakuangalia wewe.
No wonder when you go to the mountain to pray,
Na haishangazi ukienda mlimani kuomba,
you tell the elders during the preaching time or teaching time, you just put the phone on the microphone.
unawaambia wazee wakati wa mahubiri au mafundisho, basi wewe nyiwekeni tu simu kwenye kipaza sauti, mimi nitakuwa nahubiri mlimani, kwa sababu hakuna mwingine anaweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu unaona hiyo ni kazi yako.
I will be preaching from the mountain because no one can do the work. Because it is your work. No, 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 no.
Hapana, hapana, acha ujinga huo.
Stop that madness. You should understand this is not your work.
Unahitaji kuelewa hii sio kazi yako.
You should not take this ministry as if it is coming from your village.
Usichukue huduma hii kama inatoka kijijini kwako.
Hallelujah. Hallelujah. This ministry was founded in heaven, not in your village.
Huduma hii ilianzishwa mbinguni, sio kijijini kwako.
Tell your neighbor, the kingdom of God was not founded in your village.
Mwambie jirani yako, ufalme wa Mungu haukuanzishwa kijijini kwako.
I tell him, the kingdom of God was not founded in your village, was founded in heaven.
Mwambie ufalme wa Mungu haukuanzishwa kijijini kwako, ulianzishwa mbinguni.
So this is not our work.
Kwa hiyo hii sio kazi yetu, hii ni kazi ya Mungu.
This is God's work. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I've seen many people with bodyguards.
Nimeona watu wengi na walinzi
I'll start preaching.
wakati wanaanza kuhubiri,
The intercessors, they have prayed.
wale waombaji wameomba,
The press team, they have led the worship.
na wale waongoza sifa wamehudumu,
Then you are telling the elders,
na sasa wanaambia wazee, wanaambia kanisa likijaa,
when the church is full, I need people to come and take me from my office.
inataka watu waje wanichukue kutoka ofisini kwangu,
And make sure I have two bodyguards from the left, three bodyguards in the right.
na hakikisha kuna walinzi wawili upande wa kushoto na upande wa kulia,
And God, the intercessors, they have prayed.
na uhakikishe wale waombaji wameomba,
And the Holy Spirit is already there.
na Roho Mtakatifu yuko pale,
And the Holy Spirit is waiting for you from your office.
na Roho Mtakatifu anakusubiri kutoka ofisini kwako,
The Holy Spirit even came without anybody in that church.
na Roho Mtakatifu anakuja bila mtu hapo kanisani kweli, na wewe unasubiri kanisa kwanza lijae ili kwamba uje na kiburi chako,
And you are waiting the church to be full so that you can come with your pride. And you can hold the microphone and start prophesying.
na unaanza kushika kipaza sauti na kuanza kutabiri.
Where are we getting these things?
Tunachukua hivi vitu tunavipeleka wapi?
This is not the character in the characteristics of our kingdom.
Na huu sio tabia ya ufalme wa Mungu.
In this kingdom that we belong,
Na katika ufalme huu ambapo sisi tupo,
one of the character that we have
na tabia moja tuliyo nayo ni kuwa watu rahisi.
is simplicity. Simplicity.
Kuwa watu rahisi.
Just be simple.
Uwe rahisi, kwa sababu huu sio ufalme wako.
Because this is not your kingdom. This is not your kingdom.
Huu sio ufalme wako.
This is not your work.
Hii sio kazi yako.
This is God's work.
Hii ni kazi ya Mungu.
This is God's work.
Ni kazi ya Mungu.
Ha! Why are you failing? You are failing to pass on the baton to us.
Kwa nini huwe mfano kwetu?
You are afraid that you are going to become next bishops. You are afraid that you are going to become a bishop.
Unaogopa kwamba utakuwa askofu?
Some of us, we don't do this work because we need your bishop, your position for bishop.
Si wengine hapa. Sisi hatufanyi kazi hiyo kwa sababu hatutaki kuwa maaskofu.
We have gone beyond that level.
Sisi tuko zaidi ya hali hiyo ya uaskofu.
We are not motivated because of that position.
Sio kwamba tumetiwa nguvu kwa sababu ya cheo.
We are motivated because of his presence.
Sisi tunatiwa nguvu kwa sababu ya uwepo wake.
For some of us, even I tell my bishop
Wengine wetu, hata namuelezea askofu wangu,
that with this church politics,
na kwa sababu ya hizi siasa za makanisa, vile ninavyoomba ili kwamba tuache ujinga huo.
how I pray that we should stop this madness. Don't stand against those things. Pray.
Tunaweza sema kwamba tuombe,
So, because you look better when you are just operating in your calling.
na unakuwa vizuri unapoenenda na mwito wako.
These people, they are bothering you because of this position.
Na vitu hivi vinanikatisha tamaa kwa sababu ya vyeo.
Yeah, leave them.
Hebu waache wenye vyeo vyao.
If they want to be bishop,
Kama wanataka kuwa maaskofu, waache waendelee na uaskofu wao.
just leave them. And he said, yes, I will pray about it.
Na ndio unasema nitaomba.
Some of us, we are not doing this work so that we can become bishops.
Wengine wetu Hatufanyi kazi hii ili tuwe maaskofu.
The position of the bishop, with the grace that God has given us,
Kwamba sifa ya uaskofu na kwa neema ambayo Mungu ametupatia ni kazi ndogo sana.
it is very small. It is very small.
Ni kazi ndogo sana.
And a true servant of God,
Na kweli mtumishi wa kweli wa Mungu,
his highest priority
yeye kipaumbele chake
cannot be, I want to become a bishop.
sio kwamba pengine niwe na cheo fulani cha uaskofu, lakini kipaumbele chetu
Our highest priority, all of us, we want to become like Christ.
sisi sote lazima tuwe kama Kristo.
We want to become like Christ.
Tunatakiwa kuwa kama Kristo, sio kwamba tuwe kama maaskofu.
Not we want to be bishops. This is not the highest position.
Hii sio uaskofu, sio cheo kikubwa sana.
God he has lifted us higher beyond the position of bishop.
Mungu ametuinua juu juu sana zaidi ya uaskofu.
Hallelujah.
Amen.
So you are failing to pass on the baton.
Kwa hiyo nyinyi tunakuwa tunashindwa kufika katika.
You are just hiding good stuff for the young generation.
Kwa hiyo unaficha mambo mazuri kwa ajili ya kizazi kipya kijacho, kwa sababu nataka kitu uonekane.
Because you want the spotlight to be on you. Everyone should say, hey, there is a very powerful pastor.
Kila mmoja anaweza asema, huyu ni mchungaji mwenye nguvu.
Only you. This is not your God's kingdom, it is your kingdom.
Sio tu huo, sio ufalme wa Mungu, ni ufalme wako.
So what are we saying in this? What are we saying in this conference, in this session?
Kwa hiyo katika kipindi hiki nasema nini?
This is God's work.
Hii ni kazi ya Mungu.
We began with intimacy.
Tunahitaji kuwa na mahusiano ya ndani na Mungu,
Our intimacy with God.
uhusiano wa ndani na Mungu.
The first session
Kipindi cha kwanza
was focusing about us and God.
kilikuwa kinaangalia sisi na Mungu, maombi.
Prayer. Focusing about us and God.
Tunaangalia Mungu na sisi,
Trust and obedience.
kutii na kumtumaini.
Focusing us and God.
Na pia tunaangalia Mungu na sisi, na pia kuwezeshwa kimungu.
Divine provision. Focusing us and God.
Tunaangalia sisi na Mungu.
But in this session, we are saying this is anchor principle.
Lakini katika kipindi hiki na tunasema kwamba kanuni hii ni kanuni ya nanga.
Can we read all of us together?
Hebu tusome kwa pamoja hapa.
1, 2, 3, go.
1 2 3.
No Christian has ever been called to go it alone in his or her walk in faith.
Hakuna Mkristo ambaye amewahi kuitwa peke yake kutembea kwa imani na Mungu.
This is a concept that is essential to understand how God works in the world.
Na hii ni wazo ambalo tunatakiwa tulielewe namna ya kutembea na Mungu.
We are saved to save other people.
Sisi tumeokolewa ili tuwatumikie wengine.
We are saved to save other people.
Tumeokoka ili tuwatumikie wengine.
It is not about us, also other people.
Sio kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya watu wengine.
We are saved to save other people.
Tumeokoka ili nasi tuwasaidie wengine.
And you cannot do ministry on your own.
Huwezi ukafanya huduma peke yako.
If you think that you can be a champion in this ministry, thinking that you can do it alone,
Na kama unafikiri unaweza kuwa ndo mkubwa sana kufanya peke yako, utashindwa.
then you are playing a game, a failure game.
Kwa hiyo wewe unafanya mchezo wa kushindwa.
Jesus Christ was, he is, he will be God.
Kwamba Yesu Kristo alikuwa, yupo na atakuwa milele Mungu.
But when he came here on this world, being God,
Lakini alipokuja hapa duniani, yeye kuwa Mungu, Biblia inasema
the Bible says he found people to work with.
aliwakuta watu kufanya nao kazi.
In this kingdom, we depend to one another.
Katika ufalme huu tunategemeana.
It's not about me, myself, and I.
Sio kwamba mimi mwenyewe.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Jesus Christ sent us so that we can make disciples.
Kwamba Yesu alituleta hapa ili na sisi tuwatengeneze wanafunzi.
It's not about one man business.
Sio biashara ya mtu mmoja.
We have to create a team.
Lazima tufanye kwa timu.
A team that is going to take the ministry far.
Kundi ambalo litachukua huduma hii kupeleka mbali zaidi.
Hey, Bishop, don't trust yourself.
Nyinyi maaskofu msijitegemee wenyewe, msijitumaini wenyewe.
Don't take this kingdom as your family kingdom.
Msichukue ufalme huu kama familia.
That after me, I want my son to take over.
Kwamba baada ya mimi nataka mtoto wangu
It's not about your kingdom.
si kwa ajili ya ufalme wako.
Yet your son does not have that calling.
Na wakati mtoto wako hana mwito huo.
But because you think that this is my kingdom, this is my church,
Na kwa sababu unafikiri kwamba ni kanisa langu, ni ufalme wangu, kwa hiyo unamlazimisha mtoto wako ili aje badala yako.
then you are forcing your son to take over from you. When you die, he's going to destroy the church.
Ukifa ataharibu kanisa hili,
In the name of that, the father is what, my father is the one who founded the church.
na ataliharibu kwa jina la baba yako kwamba yeye ndio mwanzilishi.
You need also to train many people.
Na pia unahitaji kuwafundisha watu wengi,
We are supposed to take the gospel to reach other people.
na lazima wachukue injili waipeleke mbali kwa watu wengine.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Again, we understand that we are called to faithfully teach the world the word so that others can grow in their faith.
Na ni vizuri tuwafundishe neno la Mungu kwa uaminifu ili na wao wakulie wokovu.
But sometimes we are fearful of passing on what we have been taught and don't take the time to invest in others,
Wakati fulani tunaogopa kufanya hivyo, kile tulichofundisha huko nyuma, kwa sababu hatutaki kuwekeza kwa watu wengine,
because we don't want them to take the spotlight from us.
kwa sababu hatutaki kuchukua kile kinara kutoka kwetu kuwapelekea wengine ili waendeleze.
Jesus Christ was performing many miracles,
Na Yesu Kristo alifanya miujiza mingi, lakini hakuwa na wivu.
but he was not jealous. He taught the disciples, the works that I do,
Aliwaambia wanafunzi wake, kazi ninayoifanya mimi na nyinyi mtafanya pia, mtafanya
you will do also. You will do also. Even the greater the works than what I'm doing.
hata zaidi nilivyofanya mimi.
Meaning that he wanted to expand.
Kwa hiyo alionyesha kwamba hahitaji kuongezeka.
Sometimes I wonder, the pastors, they are in Dar es Salaam.
Wakati fulani nashangaa wachungaji wako kule Dar,
They are in Dar. But there is a sick person here in Iringa.
lakini kuna mgonjwa hapa Iringa, wanasema
They are saying, tell them I'm coming.
waambie mimi nakuja, ninakuja,
I'm coming. They can wait for me.
wanisubiri mimi, mtaombea na kukemea pepo.
I will pray, I'll cast out that devil. But someone is in serious.
Lakini mtu mwingine ni mgonjwa taabani.
Why don't you just train the young men
Kwa nini usiwafundishe vijana namna ya kutoa pepo au kuombea wenye wagonjwa, kuombea wagonjwa?
how to do deliverance? How to pray for sick? I remember in 2007, when I came to Mzuzu, I saw Bishop Mkamanga.
Nakumbuka 2007 nilipofika katika mji wa Mzuzu, nilimwona mtumishi Mkamanga.
He was praying for people.
Alikuwa anaombea watu, alikuwa na shughuli nyingi.
He was very busy. One time, I think God spoke to him.
Siku moja nafikiri Mungu alizungumza naye, akatualika.
He invited us. We were 5 of us, if not 7, 5 of us.
Tulikuwa watano au saba hivi.
And he started training us.
Akaanza kutufundisha,
Training us. Praying for us.
kutuombea,
And he prayed for us the Holy Spirit.
na akatuombea juu ya Roho Mtakatifu, na akasema kuanzia sasa nataka muambatane pamoja nami, kwa sababu kazi ni ngumu kufanya peke yangu.
Then he said, from today, I want you to be joining me. Because the work is so tough to do it alone. Now, we started now praying for people now.
Tukaanza kuwaombea watu.
When Bishop Mkamanga is praying that side,
Bishop Mkamanga akiomba upande huu,
because he taught us how to pray, how we can do deliverances.
kwa sababu alitufundisha namna ya kuomba, namna tunaweza tukakemea pepo.
At first, we used to see him, admire him when he's praying for people.
Mwanzo tulikuwa tunamtazama tu,
And people, they are falling down.
tukitamani vile alivyokuwa anaombea, watu wanaanguka na mapepo yakitimka, na tukasema tufanyeje?
The demons, they are rolling there. Then we say, what can we do? They say, come, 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 come.
Akasema njooni, njooni, na hivi ndio tunavyofanya.
This is what we do. And he trained us.
Akatufundisha.
I remember one Sunday, we were in the service.
Nakumbuka Jumapili moja tulikuwa katika ibada,
He said, you are praying for the people.
akasema nyinyi mtaombea watu.
Then this hand,
Kwa hiyo mkono huu
praying for someone.
tukaombea kwa watu.
Then somebody, hey!
Watu wakaanza mapepo yakaanza kutimka.
Then inside of my heart, there was joy that even God can use me.
Ndani yangu nilikuwa nimejaa na furaha. Nikasema hata mimi Mungu anaweza kunitumia, anaweza kunitumia.
Even God can use me. I also have the power.
Nilitaka niwe na nguvu tu.
At first, I was just admiring Bishop.
Mwanzoni nilikuwa namtamani anavyofanya, lakini sasa mimi nafanya kile ambacho baba yangu alikuwa anafanya.
But now, I am able to do what the master is doing now. This is the business of God.
Hii ni biashara ya Mungu, ni biashara ya ufalme, sio tu kwa ajili ya wewe peke yako.
This is the business of the kingdom. Not only you. You are even using the stick.
Na wakati fulani unatumia, umezeeka, unatumia fimbo,
Using the stick. And you are still a senior pastor.
na bado wewe ni mchungaji kiongozi.
You are praying. You are teaching yourself, preaching yourself.
Unaomba, unafundisha, unahubiri mwenyewe,
Huh?
Even when you want to go on the pulpit like that, they are even holding you up because you are too old.
Yeah. Na unapotaka kwenda pale mimbarini wanakushikilia juu kwa sababu umezeeka, lakini vijana wako pale
But the young men are there. They are awake. They are just saying, amen, amen.
na wao ni kusema tu amina amina amina.
You should train the young men so that they can help you the way.
Lazima uwawezeshe vijana ili wafanye kazi.
This is not your kingdom.
Huu sio ufalme wako, ni ufalme wa Baba.
This is the kingdom of Hallelujah.
Amen.
Now, nowadays, when he's busy, when they are calling him, we have a situation.
Lakini sasa hivi anapokuwa na shughuli nyingi, wakimuita sema tuna hali fulani, ananiita Niki, anasema ndio baba.
They just call me, Nick, Nick. Yes, Dad. There is a situation.
Anasema kuna jambo hili, nenda kamwombee fulani.
You go and pray for that person. Then we go there. So, what is the problem?
Tunaenda kule, tunasema sasa shida nini?
Me. I'll come here.
Njoo hapa.
Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
Not God, God of Mkamanga.
Sio Mungu wa Mkamanga, baba yangu mimi ni baba wa Mkamanga pia, na yeye ni baba yangu pia.
No, no, no. My Father. If he is the father of Mkamanga, he is also my father. My Father, in the name of Jesus, every demon destroying this woman, I cast it out in the name of Jesus.
Baba yangu, katika jina la Yesu, kila pepo inayomsumbua mama huyu ninaikemea katika jina la Yesu.
Hey, rise up.
Simama, tembea, tembea katika jina la Yesu.
Walk up. Walk. In the name of Jesus. Then I have to send the report.
Na basi natuma ripoti kwa baba kwamba kazi imekamilika, imekamilika.
That the work is done. The work is done. Then congratulations, my son.
Na ananipongeza, ananipongeza.
Congratulations, my son. You are getting too old.
Unaendelea kuzeeka,
Yet you are in your 40s.
lakini umezeeka, lakini una miaka 40 tu,
You have not even reached 70.
yaani hujafika hata 70, lakini unaonekana umezeeka kwa sababu unafanya kazi nyingi sana.
But you look too old because you overwork. Because you think that this is your work.
Unafikiri ni kazi yako.
No, in this family, we share the work.
Ni katika familia hii tunasaidiana kazi, tunawafundisha wanafunzi, tunawafundisha wengine.
We disciple many people. We disciple many. Bwana asifiwe.
Amen.
I tell you, if you train many people,
Nakwambia ukiwafundisha watu wengi,
sometimes you say, he can just say, I'm busy, I'm busy.
anaweza kusema mimi na shughuli nyingi,
I want you to teach, you should preach.
na asema wewe hubiri,
If there are people to pray for you, pray for you.
kama kuna watu wa kuombea waombe.
And when he's in the church, this bishop, he doesn't even sit on the front seats.
Anapokuwa kanisani askofu huyo, na yeye hakaa hata kiti cha mbele,
He sits at the back so that he cannot be disturbing us.
anakaa kiti cha nyuma, ili kwamba asituhangaishe tunapohubiri.
Because sometimes when he's sitting on the front, sometimes when we are on fire,
Wakati fulani akikaa kiti cha mbele na wewe unahubiri, unapokuwa umekuwa moto,
he can be stepping on us. Maybe people, you, I'm still the owner here.
anaweza kukukanyaga mguu, wewe unaenda wapi? Mimi ni mwenyeji hapa, usiruke sana hapa.
So don't jump too much here. So he has to sit at the back so that we can jump comfortably.
Kwa hiyo anakaa nyuma ili kwamba turuke kwa uhuru.
Do the work comfortably. Hallelujah.
Amen.
And when we finish the work, it doesn't end there.
Tunapomaliza kazi haishii hapo.
He used to call us in the office.
Alikuwa anatuita ofisini, na sasa anakuwa anatushikashika.
Now he was massaging us now. That was powerful.
Hii ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri sana.
It was very good. I enjoyed your sermon.
Mimi anasema nimefurahia mahubiri yako mwanangu, unakuwa.
My son, you are growing. Then we are feeling better.
Na hapo tuko tunajisikia raha sana, mstarehe.
Father is massaging us.
Baba anatumasaji.
Then at the end of the massaging,
Baada ya kutumasaji, kutukandakanda, akawa
he used to say, he said, but you know, you can do better.
anasema lakini mnaweza mkafanya zaidi hapo, kama utaongeza hapa na pale na hapo.
If you can add here and here and there. Okay, next Sunday, come on, do it again.
Jumapili ijayo fanya tena,
So you make sure you add here and there and there.
uongeze hapa, uongeze na pale.
He does not judge us.
Yaani hatuhukumu, anatutia moyo
He encourages us. And he collects us with love.
na anatusaidia kwa upendo, sio kama watu wengine.
Not some of us. When we travel, when somebody has preached, we are calling every member.
Unaposafiri, mtu anapohubiri na unamuita kila mshirika, alihubiri nini?
What was he preaching? Do you think he can preach better than me?
Unajua anaweza kuhubiri zaidi yangu mimi?
Huh? Did he pray for people?
Je, aliwaombea watu?
Hey, how did he deliver people?
Aliwakomboaje watu?
Do you think he's more powerful than me?
Unafikiri ana nguvu kuliko kunizidi?
This is not your work.
Hii sio kazi yako.
Hallelujah. Everything that is happening in the church, you have to understand glory to God.
Kila kitu kinachofanyika kanisani unaweza kuelewa kwamba uwe ni utukufu kwa Mungu kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Because this is God's kingdom. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jesus said, you do more than me.
Yesu alisema mtafanya zaidi yangu mimi.
Do we really believe that we do greater, we can do greater work than Jesus?
Je, tunaamini kwamba tunaweza tukafanya zaidi ya Yesu alivyofanya?
The Savior of the world.
Yaani Mwokozi wa ulimwengu.
He himself, he said that I am okay.
Yeye mwenyewe akasema ni sawa.
You can do greater things more than me.
Unaweza ukafanya mambo makubwa zaidi kuliko mimi.
But if we can do greater works than what?
Na kama tunaweza tukafanya zaidi yake yeye.
Let me tell you this.
Hebu nikueleze.
One day, Jesus Christ entered in Jairus' daughter, in Jairus' house.
Siku moja Yesu aliingia katika nyumba ya Yairo.
Then after he raised that daughter.
Baada ya kumfufua yule binti Yairo,
But before that, as they entered the house,
kabla ya hapo, wakati wanaingia tu ile nyumba,
he saw people surrounding that girl.
aliona watu wamezunguka ile maiti, walikuwa nalia.
They were crying. And he took three disciples, James, Peter, and John.
Akawachukua wanafunzi watatu, Yohana, Petro na Yakobo.
Then he said, he told those people who were crying, come out.
Akawaambia wale walikuwa wanalia, akasema ondokeni hapo.
In other words, the kingdoms were changing the year.
Na kwa namna nyingine ni kwa sababu hapo ufalme zilikuwa zinabadilishana.
The kingdom of solution
Na kuna ufalme wa kutatua matatizo unaingia,
is coming in. But the kingdom of no solution
na ufalme ambao hauna usuluhisho lazima utoke nje.
has to come out. Because when they were crying, it means they said that it is over.
Kwa sababu wakati wanalia wakasema basi imekwisha, huyu binti amekufa.
This child is dead. That's why they were crying.
Ndio maana walikuwa wanalia.
That's why they were crying.
Ndio maana walikuwa wanalia
The kingdom of no solution.
kwamba ufalme usiokuwa na suluhisho.
So Jesus said, let me bring the kingdom of solution.
Kwa Yesu alisema hebu niingize sasa ufalme wenye majibu, kwamba ufalme usiokuwa na majibu nje.
This kingdom of no solution come out. Then he raised that daughter.
Na akamfufua yule binti na akawaambia nini kimetokea?
Then he told them, what has happened? Don't tell anyone.
Msimwambie mtu yeyote.
Amen.
Amen.
In other words, he was saying, what has happened?
Kwa namna nyingine alikuwa anasema nini kimetokea?
It is going to speak by itself.
Hiki kilichotokea kitajizungumzia chenyewe,
Because people, they know that this girl was dead.
kwa sababu alijua huyu binti alikuwa amekufa.
So it is going to speak themselves.
Kwa hiyo ushuhuda huu utajieleza wenyewe, sio jukumu lenu.
It's not your responsibility to say that Jesus Christ has raised the daughter.
Na kuanza kutangaza Yesu amemfufua.
They were here, they were crying.
Walikuwa hapa, walikuwa wanalia.
When they will see the daughter walking, they'll know that something has happened.
Watakapomuona binti akitembea, they will know, watajua kitu fulani kimetendeka.
So what has happened?
Kile kilichotendeka usimueleze mtu yeyote.
Don't tell anyone. Now, in Joppa, in Acts 9, Dorcas is dead.
Na kule Yopa na Matendo sura ya 9, na Dorcas alikuwa amefariki
And Peter was there.
na Petro alikuwa pale,
Now, Jesus Christ has gone.
na Yesu Kristo alishapaa ameenda, yuko mbinguni, na Petro yuko pale.
He's in heaven now. Now, Peter is there. He said, Peter, we need you.
Akasema Petro, akamweleza Dorcas amefariki.
Dorcas is dead. Then he went there.
Akaenda kule.
When he entered the room, he saw other people also surrounding,
Alipoingia katika chumba kile, akaona watu wamezunguka ile maiti wanalia tena.
crying again. So, I remember what Master did.
Akasema hapana, nakumbuka kile baba alichofanya, aliwafukuza.
He chased them out. Hey, you, come out.
Akasema nyie tokeni nje.
Then he chased them out.
Akawafukuza na akamwombea yule mama na akafufuka.
Then he prayed with that woman. And he came back to life. She came back to life. You see, Jesus Christ is not jealous.
Unajua Yesu hana wivu.
If the owner of the kingdom is not jealous,
Na kama mwanzilishi mwenye ufalme hana wivu, wewe kwa nini unakuwa na wivu?
who are you to have jealous? Who are you? Can you ask your pastor, your neighbor, who are you to jealous?
Wewe ni nani? Wewe muulize jirani yako, wewe ni nani kuwa na wivu?
Hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Now, we have to, therefore, we must also see that if we are truly serving Jesus, those who follow after us grow the influence and impact in our ministry, not steward.
Na kama kweli tunamfuata Yesu, tuhakikishe wale wanaotufuata na wao wanakuwa ili kuwezesha injili hiyo katika dunia hii.
Hallelujah.
Amen.
So, no Christian has ever been called to go it alone in his or her walk of faith.
Hakuna Mkristo ambaye ameitwa kwenda peke yake, kwenda peke yake katika imani.
You need me. You need me
Nakuhitaji wewe, unanihitaji mimi kama vile ninavyokuhitaji wewe.
as I need you. I'm not alone.
Siko peke yangu.
He's not mentoring only me.
Sio kwamba ananifundisha peke yangu.
I know my part.
Mimi nafahamu sehemu yangu.
I know what I'm good at.
Najua kile ambacho sehemu niko vizuri.
And there are also others who are good at something.
Lakini kuna watu wengine ambao ni wazuri katika sehemu fulani.
I also sit down and learn from others.
Na mimi nakaa najisikia kutoka kwao.
Hallelujah.
Amen.
Because I know in this kingdom,
Najua katika ufalme huu sio tu kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya kila mmoja.
it's not about me. It's about everyone. Hallelujah.
Amen.
Now, God blesses us so that we can bless others.
Mungu atubariki ili tuwabariki wengine.
Okay? We are blessed not to consume.
Sisi tumebarikiwa. Sio tu kukula.
Hey, just imagine you are just eating, you're not going to toilet.
Hebu fikiria kama wewe unakula lakini huendi msalani.
Since January, you are just eating. Are you going to be alive?
Ye utakuwa mzima.
When you eat something, you have to release.
Unapokula kitu lazima uachie.
Have you ever heard about the Dead Sea?
Umewahi kusikia juu ya bahari mfu?
It has inlet,
Inapokea lakini hakuna kutoa.
but no outlet. And everything there, there's no life.
Na katika bahari hiyo hakuna kitu chenye uhai.
So other pastors, they are Dead Seas.
Kwa hiyo kuna wachungaji wengine ni bahari mfu,
Because they don't release what they are receiving.
kwa sababu wao hawaachilie kile walicho nacho.
Can you look at your neighbor? Is he a Dead Sea?
Hebu angalie jirani yako, yeye ni bahari mfu?
Hallelujah. Hallelujah. How beautiful it is
Jinsi ilivyo vema
when you are passing on the baton to others.
vile unavyo waachilia wengine kile ulichokuwa nacho.
Jesus Christ said, I will make you.
Yesu Kristo anasema nitawafanya.
He was speaking to Peter.
Anaongea na Petro.
But after he finished transferring what he brought to Peter,
Baada ya kuachilia kile alichokuwa nacho kwa Petro, na akamfundisha Petro na marafiki zake kile ambacho nawekeza ndani yenu, pia akawafundisha wengine, nenda mkawafanya wanafunzi.
he told Peter and his friends, what I have invested in you, you go and teach others as well. You go and make disciples. Don't just consume, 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 consume.
Msiendelee tu kupokea kupokea kupokea.
Trusting God means looking beyond what we can see to what God can see.
Kwamba kumtumaini Mungu ni zaidi kwa kile unachokiona kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Trusting God means looking beyond what we can see to what God can see.
Kumtumaini Mungu ni kuangalia kile ambacho, kile tunachokiona,
What we see is that I have the big ministry and everything is about me.
kwamba mimi na huduma kubwa na kila kitu ni kwa ajili yangu mimi.
But what God can see,
Lakini kile ambacho Mungu anaona, Mungu anasema
God is saying, I created man
nilimuumba mwanadamu kuongezeka,
to multiply. Even my work, to multiply.
hata kazi yangu kuzidisha, lazima izidishwe.
This is what God sees. God is not seeing Pentecostal Holiness Mission.
Sio Mungu anaangalia Pentecostal Holiness Mission.
God is seeing his kingdom, the body of Christ.
Mungu anaona ufalme wake. Mungu mwili wa Kristo.
So trusting God means looking beyond.
Kwa hiyo Mungu anaangalia zaidi.
How I pray for you this afternoon,
Na mchana wa leo nakuombea
that you should be able to see beyond
kwamba uone zaidi ya hapo kile unachoweza kuona na kile ambacho Mungu anaweza kuona.
what you can see and to what God can see. How I pray for you that your eyes should open, that you can reach the level where God sees, the way God sees things.
Ninakuombea kwamba macho yako yafumbuke ili ufike kiwango ambacho Mungu anakuona wewe uwe, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You know, we are abusing young generation
Wakati fulani tunaonyanyasa hawa vijana
because we are not able to see beyond what God can see.
kwa sababu hatuoni kile ambacho Mungu anaona.
God doesn't know Assemblies of God.
Mungu hajui Assemblies of God.
He doesn't know Pentecostal Holiness Mission.
Mungu hafahamu Pentecostal Holiness Mission
He doesn't know any founder here of the church.
hamfahamu mwanzilishi yote wa kanisa.
We are his children.
Sisi ni watoto wake.
We are the family.
Sisi ni familia.
When God looks at us, he looks at the family, not God's denomination.
Mungu anapotuangalia anaangalia familia, sio madhehebu.
Trusting God means looking beyond
Mtumaini Mungu, manake unaangalia zaidi kile ambacho tunaweza tukaona,
to what we can see, from what we can see to what God can see.
kile ambacho tunaweza kuona na kile ambacho Mungu anaweza kuona juu yetu.
Other people, you are limited
Watu wengine mnakuwa na ukomo
because what your bishop, your leader taught you,
kwa sababu kile ambacho viongozi wenu na kile ambacho kimekung'ang'ania
thinking. He taught you,
wamekueleza,
this is who we are.
hii ndio dhehebu letu, tuko hivi.
You did not even ask God,
Hata hukumuuliza hata Mungu, hukumuuliza mimi ni nani,
God, who am I? How do you see the work that I do?
unaonaje kazi ninayoifanya?
You can never outgive God. You can never outgive God. You cannot never you cannot claim that you give more than God.
Huwezi ukajidai kwamba wewe unatoa zaidi kwa Mungu.
He was mentioning something here
Alikuwa anaelezea kitu fulani hapa.
that some people, they say that, it is me who have done this.
Watu wengine wanasema ni mimi ambaye nimefanya hiki.
It is me who have done this. No, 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 no.
Hapana, hapana.
We are blessed so that we can bless others.
Sisi tumebarikiwa ili tuwabariki wengine.
God is not poor.
Mungu si maskini.
Whatever we are claiming that God should bless us,
Kile ambacho tunadai kwamba Mungu ametubariki,
He wants to bless us so that we can bless others.
anataka atubariki ili tubariki wengine, ili kazi hii ipanduke zaidi.
Also, we can expand his work. No one can outgive God.
Na hapo hakuna mtu ambaye anaweza akawa zaidi ya Mungu.
Can you give more than God?
Unaweza kutoa zaidi ya Mungu?
Can you give more than God?
Unaweza kutoa zaidi ya Mungu?
We saw someone was crucified here.
Tumeona mtu mmoja anasulubiwa hapa.
He was standing here.
Alikuwa amesimama hapa.
That was just an example.
Ni mfano tu.
But in real world,
Lakini katika dunia ya halisi,
is it possible for you to go to prison for the rest of the people, yet you are innocent?
je, inawezekana wewe ukaenda magereza, ukaenda ukahukumiwa huko, ukaenda magereza kwa ajili ya dunia nzima wakati wewe huna hatia?
So if possible, you go to the prison
Na kama inawezekana, nenda magereza
and tell the officers there,
na kawaambie wale maaskari wote, watu wote ambao wako gerezani,
these people who are in prison, all their zombies, they should be upon me.
kwamba dhambi zao zote walivyofanya, walizohukumiwa zote ziwe juu yangu.
Can you do that? No, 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 no.
Unaweza kufanya hivyo? Hapana.
Don't say that, hey, I've paid enough.
Usiseme nimelipa sana na watu wengine wafanye.
Others, they should do. I have done my part.
Nimefanya sehemu yangu.
What part have you done?
Umefanya sehemu gani?
No one can outgive God.
Hakuna ambaye anaweza kutoa zaidi ya Mungu.
There are people in the church.
Kuna watu makanisani
They think that they pay more than anybody.
kwamba wao wanatoa kuliko wengine.
I remember Bishop, we had this very rich man in Malawi.
Tulikuwa, nakumbuka askofu, tulikuwa na mtu mmoja tajiri sana kule Malawi kwenye kanisa letu.
When it comes to give tithe,
Anapokuja kutoa zaka
he was giving millions.
alikuwa anatoa mamilioni.
And when he paid 10 million like tithe,
Akitoa milioni 10 kama zaka, alikuwa anakuja
he was coming and started claiming now that, hey, how are we using the money? Trying to control the money because he pays
na anaanza kuuliza mchungaji, hiyo hela mmeitumiaje?
a lot of a big cash in like 10 million.
Nimelipa hela kubwa, nimelipa milioni 10.
So he could tell the women,
Anawaambia mpaka wanawake, anasema hela ipo kanisani, kwa hiyo mnenda.
there is money in the church. So you can go and tell Bishop that you need some money
Na mwambie askofu kwamba mnahitaji hela kwa sababu sisi tumetoa zaka milioni 10.
because we have paid tithe. 10 million. So Bishop said,
Kwa hiyo askofu akasema,
what is tithe?
zaka maana yake nini?
The 10th.
Maana yake 10%.
So if you give 10 million,
Kwa hiyo kama umetoa milioni 10
and that is your 10th.
na maana yake ni 10%,
Someone has taken 200 shilling,
na mwingine ametoa 200, na hiyo ndio zaka yake.
and that is his 10th. There is no one who has paid more than someone.
Hakuna aliyetoa zaidi.
It is 10th.
Ni zaka.
So sit down.
Kwa hiyo kaa chini,
If you put your money here in this basket,
na kama utaweka hela yako kwenye kikapu hiki sio ya kwako.
it doesn't belong to you. So don't tell us what to do.
Kwa hiyo usituambie nini cha kufanya.
Sit down.
Kaa chini.
So he was furious.
Alikasirika.
No one can outgive God.
Hakuna anaweza kutoa zaidi ya Mungu.
All these things that God is blessing us, He wants us to bless other people.
Vitu vyote ambavyo Mungu ametubariki, anataka tuwabariki watu wengine.
God acts on behalf of those who wait upon Him.
Kwa hiyo Mungu anafanya kwa niaba ya wale watu
Okay, those who wait on Him.
wale wanaomsubiri.
Okay, now, what is God doing?
Mungu anafanya nini?
He is establishing relationships.
Kwa hiyo yeye anaanzisha uhusiano wa milele.
I told you, you cannot love other people
Nilikwambia huwezi kuwapenda watu wengine
if your relationship with God is not okay.
kama uhusiano wako na Mungu hauko sawa.
So we started with intimacy.
Kwa hiyo tulianza na uhusiano wa ndani, na sasa tunasema
Now we are saying, as you are intimating with God,
vile unavyokuwa na uhusiano wa ndani na Mungu,
now it will be possible for you to intimate with other people.
na itakuwa rahisi kuwa na uhusiano mwema na watu wengine.
Hallelujah. God is establishing the relationship. Okay, now I wanted everyone to listen here.
Na naomba msikilize hapa.
As I know that ugali and other food, just eating, and we are coming in the class.
Najua ule ugali, ule ubwabwa na mchana huu unafanya ndio.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Okay, can you see now?
Hebu tuangalie ubaoni kwamba mambo matatu ya muhimu.
The three essentials. What should be happening in the church?
Kitu gani kifanyike kanisani?
Number one, you should feel that you need to have a feeling of worthiness.
Jambo la kwanza, unatakiwa kwamba wewe ni mtu wa thamani,
And make every member to feel that he is worthy.
na fanya kila muumini ni wa thamani,
Don't have favorites in your church. Don't have favorites.
na kusiwe na upendeleo kanisani.
Other pastors, they have their favorite people in the church.
Kuna wengine wana upendeleo makanisani, wanawapenda wengine, wengine hawapendi, wanawashirikisha wengine na wengine hawashirikishi.
They love others, they don't love others. They involve others, and they don't involve others. Even those whom they involve, they are not available. They cannot work because they are not available.
Na kama wale ambao wanapendelewa hawapo, kwa hiyo kazi haiwezi kwenda mbele.
You should feel that you are part of God's family.
Lazima wewe uhisi kabisa kwamba wewe ni miongoni mwa familia ya Mungu.
And in recognition of incompetence, of competence, like your gifting is also very important.
Na pia ijulikane kwamba wewe ni wa muhimu sana.
Yeah, so on feeling of worthiness, you should know that Jesus died for you.
Na pale ambapo nasema kwamba wewe ni wa thamani, ujue kwamba Yesu alikufia.
And a sense of belonging, you should feel that God adopted you in the family.
Na kwa sababu wewe ni mshiriki pale, ujue kwamba uliasiliwa na Mungu katika familia.
And on recognition of incompetence,
Na pia katika ule
you should know that you are an essential member of the body of Christ.
ushindi wa juu, kwamba ujue kwamba wewe ni mshiriki mzuri wa Kristo, ni muumini mzuri wa Kristo, muumini muhimu wa Kristo.
Sikia isikia. Men of God, if possible, make sure that you help every member to discover his gift.
Kama itawezekana, hakikisha unamsaidia kila muumini kugundua karama yake.
The one who is my associate pastor,
Mimi nina mchungaji msaidizi
the one I've trained as associate pastor,
yule ambaye nimemfundisha kuwa mchungaji msaidizi.
he came there as a tomato farmer.
Yeye alikuja huko kwangu, alikuwa analima nyanya.
I preached to him while I was looking for the farm to cultivate some other things.
Yeye nilimshuhudia wakati anatafuta shamba la kulima nyanya.
Then he came to me. He came to me.
Akaja kwangu, nikamfundisha.
I trained him. I trained him. But now, he is my assistant pastor.
Sasa yeye ndiye mchungaji msaidizi,
The one who is administrator.
yule ambaye ni kiongozi.
He used to send his wife to church.
Alikuwa anamwagiza tu mke wake kuja kanisani, lakini nikamchukua.
But I took him. He was smoking.
Alikuwa anavuta, nikamfundisha, nikampenda, nikachukua nguo, nikambariki,
I trained him. I loved him. I took some clothes. I blessed him. I told him that you can look better in necktie.
nikamwambia unaweza ukawa unaonekana vizuri ukivaa na tai.
I took beautiful shirt with beautiful necktie and good shoe.
Nikachukua mashati mazuri na tai nzuri na viatu vizuri, njoo kanisani.
Come to church. Then he started coming to church.
Akaanza kuja kanisani, nikaanza kumfundisha.
I started training him. Now he is a good administrator.
Yeye sasa ni kiongozi mzuri, mtawala mzuri.
He is handling very well the finances.
Yeye ni katibu mzuri pale kanisani.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So no Christian has ever been called to go it alone in his or her own of faith.
Kwa kweli hakuna Mkristo ambaye ameitwa kutembea peke yake.
Kwa imani.
Hallelujah. So why do God allow us to come together?
Kwa nini Mungu anaturuhusu
Number one, I want someone to lead.
tuwe pamoja? Namba moja,
Number one. Number one is to do what? To worship. Number two, yes.
kuworship maana yake kuabudu.
To learn God's way.
Namba moja, kuabudu.
Help me. Number three,
Namba mbili, kujifunza.
establish a support network. You see, here you have Pastors Fraternal or Pastors Fellowship. What do you call here in Tanzania?
Yes, CPCT.
Is what?
CPCT.
Huh? Is what?
Tuna ushirika wa wachungaji.
You do, okay? Okay, now, what I'm saying, you see, your fellow pastor, every time when he's coming to the meeting, he's in that yellow shirt.
Ushirika wa wachungaji.
He always wear that yellow shirt.
Pengine tuseme kama kungekuwa na ushirika wa wachungaji, umeona mchungaji mnapokutana kwenye huo ushirika, kila siku akija kwenye ushirika huo unakuta anavaa nguo nyekundu au shati nyekundu ya njano
Mm-hmm. Or maybe the green trouser.
au suruali ya green ya kijani.
Since you knew him in 2023,
Kila mlipofahamiana anavaa nguo hizo hizo.
2023.
2023
But you are just saying, hey, brother, we love you. Brother, we love you.
unasema ndugu tunakupenda, lakini wewe mwenyewe
Yet you yourself, you are changing suits every day. You are changing, you are changing.
unabadilisha suti kila wakati.
You say, brother, God loves you.
Au unasema ndugu Mungu anakubariki, Mungu anakupenda.
Brother, God loves you. Ah, we are here so that we can establish a support network.
Tuko hapa ili kwamba tuanzishe mtandao wa kusaidiana,
Your neighbor's church,
kwamba kanisa la jirani yako wanahangaika,
they are struggling. They don't have even the iron sheets.
hawana hata bati, lakini wewe
But you yourself, you have extra iron sheets.
mwenyewe una bati za ziada.
Why don't you just bless it?
Kwa nini usiwabariki?
Because it's not Pentecostal Holiness Mission, not Assemblies.
Kwa sababu sio Pentecostal Holiness Mission au pengine sio Assembly.
For me,
Kwa mimi kwangu
there was an accident.
kuna ajali ilitokea
A huge tree fall on a certain church.
kwamba mti likubwa likadondokea kwenye jengo la kanisa na mabati yakachanika.
Then the iron sheets were broken. And we are just neighbors.
Si tu kwa majirani.
Then I realized that I have some iron sheets.
Nikagundua mimi nina bati.
I took the builders, I bought some timbers,
Nikachukua mafundi, nikanunua mbao na pia na bati.
and with the iron sheets, I told the pastor, don't worry, God has already answered you.
Nikamweleza mchungaji, usijali, Mungu amesha kujibu.
Next Sunday, you are worshiping in a beautiful church.
Jumapili ijayo utakuwa unaabudu katika kanisa zuri.
Then I did that.
Nikafanya hivyo.
We are here to establish a support network.
Tuko hapa kuanzisha mtandao wa kusaidiana.
This is God's work.
Hii ni kazi ya Mungu.
We are here to protect one another.
Tuko hapa kulindana.
To protect one another.
Kulindana.
Not to be gossiping about each other, but to protect one another.
Sio kusengenyana, lakini kulindana.
I don't expect a member in this family of God, a member of the family of God,
Mimi sitegemei sorry, kwamba yule mshiriki wa familia ya Mungu,
when someone is backslidden,
wakati mtu mwingine pengine amerudi nyuma, au mchungaji mwenzako,
a fellow pastor, then you are celebrating.
au alafu unaweza kushangilia, unaenda nyumba kwa nyumba, umesikia mchungaji yule alianguka uzinzi, umesikia?
You are going door to door. Have you heard that pastor? Hey, fornication. Have you heard? Have you heard?
Umesikia?
We are here to protect one another.
Tuko hapa kulindana sisi kwa sisi.
You can call that brother, encourage him, pray for him so that he can move forward.
Unaweza kumuita yule ndugu, mtie moyo, muombe ili kwamba songe mbele.
Don't put him in the pit.
Nakwambia usimkanyage tena, usimtupie tena shimoni, msaidie.
In the pit. Don't put him in the pit. Help him. Ha. We are here to fulfill the Great Commission,
Na tuko hapa kutimiza agizo kuu, kuwafikia
to reach the uttermost of the earth and to exercise our spiritual gifts.
mwisho wa dunia, na pia kujiwezesha zile karama za kiroho, sisi sote kwa pamoja.
All of us together. Hallelujah.
Amen.
Now, this is the ministry that I told you.
Na hii ni huduma niliyowafundisha.
That whatever we have received,
Kwa kile tulichopokea
we should find the faithful men. We should find faithful men.
lazima tuwakute watu waaminifu,
Those who will be also to help other people.
wale ambao pia watawasaidia watu wengine.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, when we are having our intimacy with God,
Sasa tunapokuwa na uhusiano wa ndani na Mungu,
And when our dependence on God is growing,
Na wakati sisi kumtegemea Mungu kwetu kunakuwa,
you see, when we are saved,
tunapokuwa tumeokoka,
there is spiritual growth and God's work in us, a fruitful service, God's work through us. Okay, now, when we say spiritual growth,
tunaposema kukua kiroho,
it means God is doing his work in us.
manake Mungu anafanya kazi ndani yetu.
But the fruit of service
Lakini matunda ya huduma yetu
is when God is working his work through us.
ni pale ambapo Mungu anafanya kazi kupitia sisi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So our spiritual growth always precedes our fruitful service.
Kwa kukua kwetu kiroho kunaendelea na kuwafikia watu waaminifu.
So the first thing, for us to have the fruitful service,
Kwa jambo la kwanza, ili kwamba tuwe na kuwe na huduma yenye matunda,
we should supposed to have the spiritual growth.
lazima tukue kiroho.
God should work in us so that we can have the fruitful service.
Mungu afanye kazi ndani yetu ili kwamba tuwe na huduma yenye matunda.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We have to let God lead us before we can lead other people.
Lazima tumruhusu Mungu atuongoze kabla hatujaongoza wengine.
We need to let God to lead us before we lead other people.
Lazima tumruhusu Mungu atuongoze kabla hatujaongoza wengine.
And if you cannot be led,
Na kama hutaongozwa,
then you cannot lead other people.
kwa hiyo huwezi kuongoza wengine.
I've seen many people, they want to lead other people, yet themselves, they are not ready to be led.
Na nimeona watu wengine wanataka kuwaongoza watu wengine, lakini wao wenyewe hawako tayari kuongozwa.
They are very stubborn.
Yaani ni wagumu.
If you cannot be led, then don't lead.
Kama huwezi kuongozwa, kwa hiyo usiongoze.
John Maxwell said,
John Maxwell anasema,
if you think that you are leading
na kama unafikiri wewe unaongoza
and no one is following you,
na hakuna anayekufuata, na wewe basi unatembea tu.
you are simply taking a walk. Hallelujah. If you think that you are leading and no one is following you,
Na kama unafikiri wewe unaongoza na hakuna anayekufuata,
you are simply taking a walk.
basi wewe uko kwenye kutembea tu.
Because every leader, every leader, every good leader is a follower of someone.
Kila kiongozi mzuri yeye ni mfuasi wa mtu fulani.
Let me repeat.
Nirudie.
Every good leader
Kila kiongozi mzuri ni mfuasi wa kiongozi mzuri.
is a follower of a certain good leader. Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio. Hallelujah.
Amen.
Let me tell you what happens, what should be happening in the church.
Hebu niwaeleze nini kitakiwa kiendelee kanisani.
The law of the church.
Sheria ya kanisa.
In every successful church,
Kila kanisa lenye mafanikio
there must be evangelism.
lazima kuwe na uinjilisti.
There must be evangelism.
Lazima kuwe na uinjilisti.
You are expecting to gather thousands of people,
Nyinyi mlitegemea watu waongezeke 5,000, lakini hamhubiri injili.
yet you don't preach the gospel. Are you going to preach to stones?
Je, mtahubiri kwenye maganga?
Then you want to use money to fish other people from other churches.
Unatumia hela kuvua watu wengine kutoka kwenye makanisa mengine.
The business of God.
Biashara ya Mungu.
God is a missionary God.
Mungu ni Mungu wa kimisheni.
He came from his throne.
Alitoka kule mbinguni akaja akatukuta hapa duniani.
He found us here. Evangelism began with Jesus himself.
Uinjilisti ulianza na Yesu mwenyewe.
So who are you? You are just sitting in office.
Wewe ni nani?
You are not preaching and you are expecting people to come.
Umekaa tu ofisini kwako, huhubiri na unategemea watu waje?
No.
Hapana.
You need to organize programs for evangelism at your local church.
Lazima uweke programu za uinjilisti katika kanisa lako la mahali.
Every living church should learn how to preach the gospel, to save the lost.
Kila kanisa hai lazima ligundue, lijifunze namna ya kumtumikia Mungu kwa kuhubiri.
Hallelujah.
Amen.
Don't just be comfortable
Usiwe umebweteka tu
preaching and you are not ashamed.
na yani hata huoni haya.
Many people here, they are going astray.
Watu wengi wamepotea.
You are still preaching to 4 people and having 7 services per day.
Wewe unahubiri watu wanne tu na unakuwa na ibada 7 kwa siku,
But now you're only having 4 people.
na sasa una watu wanne, lakini watu wamepotea huko nje.
Yet many people, they are going astray outside there. Rise up. You go and preach the gospel.
Simama, nenda ukahubiri Injili.
Evangelize. Thus, aha.
Kila mmoja afungue macho.
Hallelujah.
Amen.
And you should do evangelism.
Lazima mfanye uinjilisti.
When they come here,
Wanapokuja hapa, wakija,
you should now have more time to make disciples now.
uwe na muda sasa wa kuwafundisha.
You should make more time for disciples.
Uwe na muda wa kuwafundisha.
Discipling now.
Unawafundisha sasa.
Don't just rush in service.
Usiwe tu na ibada za haraka haraka.
When Jesus, he found people, when he found the disciples,
Yesu alipowakuta wanafunzi aliwafundisha.
he taught them. Do you have discipleship class at your church?
Je, mna makanisa ya waongofu wapya makanisani?
Or you only have the fire service?
Au pengine mna ibada za moto moto?
Fire service.
Za moto moto.
Fire.
Fire fire.
Fire.
Moto, moto.
Fire. Even the babies, they are calling fire.
Hata watoto wanasema moto.
Hallelujah.
Amen.
You should make sure in every living church, after you evangelize, there must be a discipleship class.
Lazima mfahamu. Kila kanisa lenye uhai lazima kuwe na mafundisho na uinjilisti.
Hey, let me remind you.
Niwakumbushe,
God does not work with members. God does not work with members. He works with the disciples.
Mungu hafanyi na washirika, anafanya na wanafunzi.
Members are cowards.
Kwa sababu washirika ni waoga sana.
So together here, we should come to worship.
Kwa hiyo sisi sote kwa pamoja lazima tuje tumwabudu Mungu.
I've seen many, many, I don't know here in Tanzania, but in many churches in Malawi.
Sijui hapa Tanzania, lakini kule Malawi, hey,
Hey, they can start singing from 8 o'clock.
wanaweza kuanza kusifu saa 2 asubuhi.
Choir A, choir B, choir C, up to choir X.
Kwaya ya kwanza, kwaya ya pili, mpaka yani kwaya ziko A, B, C, D mpaka X.
They are singing. Aish.
Kwaya nyingi.
When it comes to worship God, they are just standing.
Inapokuja kumwabudu Mungu wanasimama tu.
Their eyes open,
Macho yameganda tu.
like the solar torches.
Yaani yanakuwa kama kurunzi.
They are not even shaking.
Yaani hata kutingishika hawatingishiki.
While other people, they are praying, worshiping.
Wakati wengine wanaomba, wanamwabudu Mungu.
But when it comes to choir, hey, they will dance.
Lakini nakuja kwenye kwaya, yeye watacheza.
They will dance.
Watacheza.
But worshiping, even the pastor, he say, I need that song.
Lakini ukianza kuabudu, hata mchungaji anasema rudia wimbo huo.
Even the pastor is lost.
Na mchungaji mwenyewe amepotea anacheza.
He is in the choir.
Yuko kwenye kwaya.
You should make sure in every living church, when you do evangelism, when you disciple people, you should also teach them to worship.
Lazima uhakikishe kwenye kanisa hai, unapofanya uinjilisti, unapowafundisha, pia uwafundishe namna ya kuabudu.
Why are you teaching them worship?
Uwafundishe kuabudu, namna ya kuabudu.
Because in heaven, we will not have preachers.
Kwa sababu mbinguni hatutakuwa na wahubiri, hatutakuwa na manabii, hatutakuwa na mitume, lakini waabudu, lakini waabudu.
We will not have prophets. We will not have apostles, but only worshipers. Only worshipers. So worship, very important thing.
Kwa hiyo kuabudu ni muhimu sana.
Hallelujah.
Amen.
Then after you worship, you can have your service.
Baada ya kuabudu unaweza kuendelea na ibada yako kama kawaida.
Whatever service that you are talking about. That is the law of the church.
Kwa hiyo hiyo ndio sheria ya kanisa.
That is the law of the church.
Ni sheria ya kanisa.
If your church is missing these things, close that church.
Na kama kanisa lako litakuwa hivi, kama kanisa lako
You can open a bar there.
halina vitu hivyo, kafungue tu baa.
Close that church. Close that church.
Wewe funga kanisa hili.
It is not a living church.
Kwa sababu sio kanisa hai.
The church that doesn't evangelize, no discipleship, no worship.
Kanisa ambalo halifanyi uinjilisti, hakuna wanafunzi, hakuna kuabudu, hilo sio kanisa zuri.
It's not a good church. Just close it.
Wewe lifunge tu.
Hallelujah. It's a what?
Ni kilabu tu.
Now, this is the can we read together?
Hebu tusome pamoja Matendo sura ya 6.
Acts 6. As the believers, 1, 2, 3, go. Rumblings of discontent. The Greek-speaking believers complained about the Hebrew-speaking believers, saying that their widows were being discriminated against in the daily distribution of food. So the 12 called, they said, we apostles should spend our time teaching the word of God, not running food program. And so, brothers, select 7 men who are well respected and are full of the Spirit and wisdom. We will give them the responsibility. Then we apostles can spend our time in prayer and teaching the word. Hallelujah. Hey, hallelujah.
Amen. Tumeelewa?
Mm-hmm. They were lumberings.
Walikuwa wanabishania.
The Greek-speaking believers, they were complaining.
Wale Wayunani walikuwa wanalalamika.
These Greek, what?
Waumini wa Kiyunani walikuwa wanalalamika.
The Hebrew-speaking believers, they are discriminating us.
Na walikuwa wanasema wale waumini wa Kiebrania walikuwa wanatutenga.
So we need you apostles to help us how to share this food.
Kwa hiyo tunataka nyinyi mitume mtusaidie vile tunaweza tukagawana chakula.
So the apostles, they said, no, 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 no.
Kwa hiyo mitume wakasema, sio si kazi yetu.
Allow us to study, to teach the word.
Turuhusu sisi tujifunze neno la Mungu na kufundisha.
Select other people.
Chagueni watu wengine.
Select how many people?
7.
7 men who are well respected and full of the Spirit and wisdom.
Kwa hiyo chagueni watu 7 ambao wameheshimiwa, wamejaa Roho Mtakatifu.
They have to handle that. They have to handle that.
Wao watafanya kazi hiyo.
I don't expect a bishop like this one,
Na sitegemea askofu kama huyu vile alivyo.
the way he is. There's a kitchen behind here.
Kuna jiko huko nyuma wanapika maharage pale, na askofu
They are cooking malagwe. Then the bishop should be busy in the kitchen.
aende kule jikoni, shughuli za jikoni, akasema kuku
This chicken, it has to come to our table here.
huyu basi aende pale kwangu pale.
This one, this one.
Kimguu hicho hapo.
When I'm at home,
Nilikiwa kule nyumbani,
my wife always gives me that one.
kule nyumbani mke wangu ananigawia kile kimguu.
So make sure you bring that to the table.
Kwa hiyo hicho kidari hicho mleteni.
As he's saying like this,
Wakati anaendelea kusema hivi, wakati anaendelea kusema hivi,
as he's saying like this, the convener, the one doing the program is learning, Pastor, the time for preaching.
na sasa yule mwendesha ibada anakuja kwa akasema sasa ni wakati wa kuhubiri mchungaji.
Oh, I'm coming.
Nakuja.
He wants to share food there.
Anataka kugawa chakula kule, anataka kuhubiri.
He wants to preach here. Then accidentally, the corner of his jacket
Na kwa bahati mbaya, na kwenye kisehemu cha nguo yake, na sasa kimeshikilia kwenye
now touches the pot of malagwe while he was in the kitchen.
kule jikoni, basi masizi yameganda kwenye sehemu yake ya nguo.
Now he's preaching full of soup of malagwe.
Na sasa nahubiri, na nakwambia sasa supu za maharage zimemwagikia pale pembeni,
Because this pastor is running food program.
kwa sababu huyu mchungaji sasa ana programu za chakula
He thinks that he is omnipresent.
na anafikiri yeye yuko kila mahali.
He is omnipresent.
Yeye yuko kila mahali.
He can be in the kitchen as well as on the water.
Anaweza kuwa jikoni na anaweza kuwa pia kwenye maji.
Food program.
Yeye anahangaika na programu ya chakula.
Pastors, you should behave.
Wachungaji lazima muwe na tabia nzuri.
Pastors, stop running food programs.
Acha kuendelea na programu za chakula.
You should select other people who can be doing those things.
Chagua watu wengine wafanye kazi hiyo.
You will be not be respected.
Wewe hutaheshimiwa.
Don't stop running food programs.
Hebu acha na mambo hayo.
Stay in your office.
Wewe kaa ofisini kwako kwenye kazi yako.
Select people who can be doing those things.
Chagua watu wanaweza kufanya kazi hiyo.
The pastor,
Wachungaji
during the conference, he's going to buy tomato.
wakati pengine wa kongamano anaenda kununua nyanya.
But he has people there.
Ana watu hapa wanaweza kufanya kazi.
And he's what? He's negotiating onion.
Na yeye sasa pale yupo kuongea na kule ananunua vitunguu.
Punguza kidogo, punguza kidogo.
Anasema punguza vitu.
A bishop, he's in the market, punguza, with the jacket.
Eti askofu yuko kule yuko sokoni kule anaongea na watu, punguza kidogo, punguza kidogo.
Yet the women are there. Pastors, pastors, here in Iringa, please stop running food programs.
Wachungaji hapa Iringa, acha kuendelea na program za chakula za aina hiyo.
You have the great work to do.
Mna kazi kubwa ya kufanya.
You should focus on the reading scripture
Nyinyi muendelee kulenga vitu mlivyoitiwa, kufundisha neno la Mungu, nanyi mtaheshimiwa, mtaheshimiwa, mtaheshimiwa.
and teaching the word of God. Then you'll be respected. You'll be respected. You'll be respected. Stop running food programs.
Acha kuendesha program za chakula.
Hallelujah. I don't believe it is happening. Maybe here in Tanzania, but in Malawi,
Mimi siamini, lakini kule Malawi,
we found some pastors.
lakini wachungaji wengine kule
They are doing like this in the kitchen.
wanaenda kuvua samaki.
No, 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 no. This is not who we are.
Si ndivyo tulivyoitiwa katika ufalme huu.
In this kingdom, we are so smart.
Sisi tuna akili timamu.
We are so smart.
Amen.
Amen.
You should behave.
Lazima uwe na tabia njema.
I say you should behave.
Lazima uwe na tabia njema. Ndio.
Amen. And you also make blunder.
Lazima upange pia.
Because the Bible says you should find some other people.
Kwa sababu Biblia inasema lazima utafute watu wengine.
Not everyone can be there in the kitchen.
Sio kila mmoja anaweza kukaa jikoni.
Even people in the kitchen, they should have the qualification.
Hata watu kule jikoni lazima wawe na sifa.
Let us see the qualification.
Hebu tuone sifa ziko hapo.
It is here. And so, brothers, select 7 men who are well respected.
Sifa ya kwanza, wawe wameheshimiwa sana.
Who are well respected.
Wameheshimiwa sana.
Not everybody.
Sio kila mmoja.
You should select people who are well respected.
Lazima uchague watu ambao wameheshimiwa sana.
Not someone who's going to fight others in the kitchen.
Sio kwamba yule ambaye anaweza kupigana na watu wengine kule jikoni.
As the Spirit of God is moving in the church, is running away.
Na wakati na kule
Because people, they are fighting.
jikoni Roho Mtakatifu amekimbia kwa sababu watu wanapigania chakula.
No respect.
Hakuna heshima.
No respect.
Hakuna heshima.
Ha. And also, apart from respect, and full of the Spirit and wisdom.
Pia wao wamejaa roho na hekima.
Because it is the kitchen, it doesn't mean that you don't need people who are spiritual and with wisdom.
Kwa sababu ni jikoni. Haimaanishi hutaki watu waliojaa Roho Mtakatifu na hekima.
You should also consider this area.
Lazima pia uone jambo hili la muhimu.
Consider this area.
Ona jambo la muhimu hili.
There we need people who are also spiritual and full of wisdom.
Tunataka watu waliojaa roho na hekima.
Don't just ask, don't just put anyone here.
Usiweke mtu yeyote tu, madam.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Askofu anasema kukiwa na nyama kule jikoni, shetani anapenda sana huko kwa sababu watagombaniana nyama.
Me.
Shetani anapenda sana nyama.
Amen. Hallelujah. Are you getting what I'm saying?
Na mnanielewa ninachozungumza?
We can do better.
Tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
You should train them. They have to be spiritual.
Lazima uwafundishe wawe kiroho.
You see, when you put other women in the kitchen, they are not spiritual.
Na unapoweka pengine wanawake wengine hawako kiroho, hawana hekima.
They don't have wisdom. You can buy 5 kgs of meat,
Unaweza kununua kilo 5 ya nyama,
but they'll bring 2 kgs of meat on the table.
lakini mezani kwako wataleta kilo 2 tu.
3 kgs.
Zile kilo 3 wataficha kwenye vitenge vyao, wanapeleka nyumbani.
They'll hide in the chitenje. They'll take it home. It is your problem.
Ni tatizo lako mwenyewe,
Because you just select anybody.
kwa sababu wewe ulichagua mtu yeyote yule.
Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
Thanks so much for your attention.
Asante kwa kunisikiliza.